Niliomba nafasi niseme neno moja kuhusu rais wetu, lakini vile vile makamu, nisamehe, nitasema neno kuhusu wewe, ni zuri tu. Baada ya kifo cha Rais Magufuli, mimi nafuatilia viongozi wetu, nimsikia rais wetu wa sasa na makamu wetu wanasema kipindi hiki kilikuwa kidogo kigumu, mambo yalikuwa magumu kweli, na tulikuwa tunashauriana. Mama anasema tulikuwa tunashauriana na mzee Mpango, hivi tunaweza mambo ya kweli magumu haya. Baadaye mmoja amekuwa rais, mwingine amekuwa makamu. Na napenda kusema kwa jumla, wote wawili wamefanya kazi nzuri ya uongozi. Zile ara nne za Rais Samia zinatafsiri tu mambo ya msingi. Ukitazama usawa, heshima, haki, demokrasia, yale mambo mane. Zile ara za rais wetu nne, maana yake ni tafsiri katika utekelezaji wa mambo hayo ya msingi. Kwa hiyo amekuwa mfuasi mwema tena mtiifu na mnyenyekevu aliyetekeleza siasa ya chama chake cha Mapinduzi. Na niseme ndicho kilianzisha mambo yote haya. Sasa mama amefanya nini? Mimi nasikia wanafanya orodha ya mambo mengi. Ni katika maeneo matatu. Kwanza, huduma za jamii. Huduma za jamii, elimu, afya, maji, umeme, hata ardhi. Amefanya mambo mengi, sina haja ya kuyataja, siku zote mnasikia viongozi wanataja. Katika hilo tumpongeze, tumpongeze na tumuheshimu. Tumpigie makofi. La pili, eneo la pili, uchumi. Uchumi. Ametazama, sisi tunazungumza yule adui wa kwanza wa Mwalimu, umaskini. Yeye ametazama ninyi vijana, ninyi vijana. Anasema ni maskini na vijana wetu hawana ajira. Kwa hiyo anafikiria vijana wetu na wazee wake. Amesema tufanye nini? Tupeleke vijana wetu kwenye eneo la kilimo na kufuga na kuvua na mambo ya nyuki. Amesema twende, na ana mpango kabambe mkubwa kabisa wa kutekeleza hilo. Mimi naomba tumpongeze katika hilo. Amekuwa mkweli, amekuwa mfanya katika miaka 4 iliyopita. Na wakati unakuja tutumie akili, tutumie akili ya kuhukumu. Lakini mimi nitaenda kusimama hapo kusema tumpongeze, tumshukuru na amani aliyoacha baba, umoja aliyoacha baba, na jitihada za maendeleo kwamba wote tuende, tusiachane nyuma. Huyu rais amesimamia na makamu amesimamia. Kwa hiyo naomba tuwapongeze wote.
Asante. Asante.
Asante sana ndugu Mabunda, asante sana.
Zia mada yetu kuu pamoja na kujaribu kuhitimisha maongezi ambayo panelist wameweza kupita, nimalizie kwa kusema kwamba Mwalimu aliwahi kusema katika moja ya maandishi yake kwamba katika kutatua matatizo tusitumie sababu za muda mfupi. Tusitumie sababu za muda mfupi kutatua matatizo ya muda mrefu. Hatuwezi kuleta maendeleo ya muda mrefu, maendeleo endelevu kwa kutumia sababu za muda mfupi. Aliyasema hayo wakati anashauri kwamba serikali ihamie Dodoma na makao makuu ya nchi yawe Dodoma, na pia aliweza kuyasema hayo wakati aliposema sisi wa Tanzania tusubiri kidogo tuweze kuwa na uwezo mkubwa wa kuchimba madini yetu ili tusikurupuke tukaja tukaibiwa. Na katika uchaguzi huu, ninarudia maneno ya Mwalimu, tutumie fikra za muda mrefu ambazo zina misingi ya kutoka tangu enzi za Mwalimu ili kuweza kupata viongozi bora watakaoweza kutuletea maendeleo.
Katika maneno hayo mafupi, naomba nikushukuru sana.
Asante sana. Naomba kwa ni kumbukumbu kubwa, naomba mrejee kwenye maeneo yenu.